Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KTN Leo Weekend. Karibu katika awamu ya pili. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, upande mwingine tuko na Damian Evans kwa lugha ya ishara. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumapili ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia msichana mmoja mwenye umri wa miaka 26 ambaye licha ya kisomo chake cha shahada ya chuo kikuu aliamua kurudi kijijini na kujitosa mavumbini. Janette Toroitich ambaye ni mkulima shupavu katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, aliamua kukiuka mila, taasubi, itikadi na imani iliyozoeleka katika jamii. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Tunakumbana na Toroitich, mwanafunzi katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa anakuza mimea mbalimbali ili kujitafutia pato. Tulolijua ni kwamba Toroitich hakuwahi pania kurejea kijijini kufanya kazi hii ya sulubu baada ya kuhitimu na shahada ya cooperative business katika chuo kikuu, ila jitihada haziondoi kudura.
Na wakati niliporudi shambani kutoka kumaliza university na hiyo ukikuwa in between jobs, alafu hiyo stress, wakati mwingine una pesa, wakati mwingine unaweza taka kitu na uwezi, na kuna hiyo hitaji ya kukuwa na empowerment, kukuwa na. So when I came back to the farm na nikaanza hiyo project ya mboga, I felt, nilihisi nimepata purpose, and it is much better. I have, you know, you feel alive wakati unaenda kulala and ukiamka na unafanya kile ambacho unapenda.
Anakuza mikahawa, mahindi, ngano, mboga za kiasili, viazi vitamu miongoni mwa mimea mingine. Licha ya changamoto tele zinazofungamanishwa na kilimo, Toroitich amekabiliana nazo ili kuubadili mustakabali wake. Japo aliamua kurejea kijijini, wengi walimsema, ila hili halikumpiga mshipa wala kuuteteresha moyo wake.
Vijana huko nje, si naweza taka niwaambie wasihisi there is no shame at all in chasing what you really want. So for the youth, msichoke, you go for what you want. Hakuna employment huko nje, and creating your own employment means you'll create an employment for somebody else, you'll create a living for yourself.
Toroitich ambaye ametambuliwa na kampuni mbalimbali na hata baada ya kupata fursa ya kusafiri katika mataifa ya nje kuwahutubia wakulima, anaamini kwamba ipo siku ataomoka kama wasemavyo vijana wa leo.
The challenges that you deal with here at the farm sometimes haiwezi kukuruhusu uende hiyo wakati wa kukaa vizuri, kujipodoa nini. And I think there is something much better than looking beautiful. It's having value for, creating value for myself. I am a farmer, I am a youth, I am a mentor, and I've changed my life around from agriculture.
Elvis Kosgei, KTN News, kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.